Kabisa. Mwakola mwakola. Mwakola.
Wabembe ni miongoni mwa makabila ya asili ya mkoa wa Kigoma, wakiwa na historia, mila na desturi zinazosheheni utambulisho wa kipekee. Karibu sana katika Nyika. Leo tuko na Wabembe. Tuzungumzie asili yao. Inaelezwa kuanzia maeneo ya Lekasile na Bondo, na hata jina Ubembe likiwa na maana ya ulaghai kwa mujibu wa simulizi za wazee. Leo hii Wabembe hawapatikani Kigoma pekee, bali pia katika mkoa wa Tanga, Kondoa, Kilwa, Tabora na Mwanza. Wanajivunia sana lugha yao ya Kibembe na wanahimiza ihifadhiwe, wakiamini kuwa kupotea kwa lugha ni kupotea kwa utamaduni.
Wananchi sikilizeni habari za mababu zetu hapo zamani. Wananchi sikilizeni habari za mababu zetu hapo zamani. Uvuvi wao walikuwa wakisoza mitumbu, wakiwasha taa zao zinawaka kama mwenge wa taifa. Uvuvi wao walikuwa wakisoza mitumbu, wakiwasha taa zao zinawaka kama mwenge wa taifa. Wananchi sikilizeni habari za mababu zetu hapo zamani. Wananchi sikilizeni habari za mababu zetu hapo zamani. Uvuvi wao walikuwa wakisoza mitumbu, wakiwasha taa zao zinawaka kama mwenge wa taifa. Uvuvi wao walikuwa wakisoza mitumbu, wakiwasha taa zao zinawaka kama mwenge wa taifa. Wananchi sikilizeni habari za mababu zetu hapo zamani. Wananchi sikilizeni habari za mababu zetu hapo zamani. Uvuvi wao walikuwa wakisoza mitumbu, wakiwasha taa zao zinawaka kama mwenge wa taifa. Uvuvi wao walikuwa wakisoza mitumbu, wakiwasha taa zao zinawaka kama mwenge wa taifa. Walikuwa wanakula nini? Mboga za uchungu, tokwa na nyama, mitewe na roe, ugali wa muhogo, hiyo ni asili yetu. Walikuwa wanakula nini? Mboga za uchungu, tokwa na nyama, mitewe na roe, ugali wa muhogo, hiyo ni asili yetu. Walikuwa wanavaa nini? Nguo za kaniki, nguo za katani, nguo za mirumba, hiyo ni asili yetu. Walikuwa wanavaa nini? Nguo za kaniki, nguo za katani, nguo za mirumba, hiyo ni asili yetu. Walikuwa wanavaa nini jama wazee? Nguo za kaniki, nguo za katani, nguo za mirumba, hiyo ni asili yetu. Shusha kidogo.
Tulikuwa tunaonesha jinsi wazee wetu wa zamani walivyokuwa wakisoza, walikuwa wanafanyeje. Tumewaonesha kusoza, yani mtumbu. Kwa mfano tulionesha hapo, kuna mtumbu hapa. Anapoenda kuvua lazima asoze, anafanya kazi Ya kusoza. Kwa hiyo wimbo ule ulikuwa unaonyesha kwamba wazee wetu wa zamani walikuwa wanasoza, na wanavosoza, yani hapo wameenda kuvua, wako wanasoza, alafu wanatupa nyavu, wanaitupa nyavu majini, alafu wanahusula dagaa, inaitwa kuhusula. Sasa hivi kausulu, yani wenyewe sasa wanahusula zile dagaa.
Katika maisha ya jadi, Wabembe waliishi kwenye nyumba za msonge zilizojengwa kwa tope na nyasi au nyumba za tembe zilizotumia miti na kamba za miombo. Kijiji kidogo cha nyumba takribani 10 kiliitwa Lubunga, ambacho kiliongozwa na wazee wa mila pamoja na chifu. Wabembe wana koo 9 na kila koo ina chifu wake. Juu yao yupo chifu wa jamii anayesimamia koo zote.
Wabembe tulijenga nyumba za tembe, sijui unazifahamu. Nyumba za tembe ni nyumba za duara hivi, lakini kwa kutumia miti na kamba za kuchubua kwenye miombo. Kuna kamba fulani, kuna kamba za nzirani, kuna kamba za miombo, ndio zilikuwa zinasuka ile miti, baadaye wanakandika kwa udongo. Ile nyumba walikuwa wanaacha tumatundu tudogo sana upande wa juu kwa maana ya kupata hewa. Lakini zile nyumba sehemu kubwa ilikuwa na joto kwa sababu ilikuwa na mlango mmoja tu hiyo ya kuishi. Alafu kuna nyumba ya tembe inaitwa Lubunga, inakaa kwenye mji. Kama mmejenga nyumba kama mtaa, watu walioko kulia na kushoto, inajengwa kwa juu katikati, kwamba wale wazee wa ule mji pamoja na chifu wao wanakaa kwenye ile nyumba.
Uongozi wa jadi uliongozwa na mwami aliyepatikana baada ya wazee wa mila kukaa na kumchagua mtu mwenye maadili mema na uwezo wa kuongoza. Walizingatia lugha, busara na mwenendo wake katika jamii. Uongozi huu ulirithishwa kwa wanaume wenye maadili. Historia inamtaja chifu wa kwanza kuwa Omari Matongothen Rashid Omari, akifuatiwa na Athuman Kinje, Nasibu Lulela na sasa Kiembwe Omari Kilindila, chifu wa Wabembe wa Bondo. Kofia ya asili ya chifu huitwa ebango au ombo, ishara ya mamlaka.
Uchifu wa koo, sisi mara nyingi utawazwa mtoto mkubwa wa ukoo husika ndio wanatawazwa kuwa chifu, na akifariki nafasi ile anachukua mdogo wake. Ama wazee wanaweza wakakaa wakaona mdogo wa kumfuata hajatulia, ama mwenendo na tabia sio nzuri, wakachukua mtu watatu kwamba hii nafasi atarithi huyu, au akamchukua baba yake mdogo na yule akasema hapana, kwa nafasi hii, kwa sababu huwa kuna mikutano ya machifu wa Wabembe. Sasa huwezi kumpeleka mtu wa ukoo, huwezi kumpeleka mtu mtukutu, mtu ambaye inaonekana kwamba hajatulia.
Nyumba ya chifu ilikuwa ya kipekee. Haikuruhusiwa mwanamke kuingia ili kuepuka unajisi, na ilikuwa na milango miwili, upande wa kaskazini na magharibi, kwa kuzingatia mzunguko wa jua na ulinzi wa kimila. Chifu alishika fimbo maalumu iitwayo munga iliyotumika katika tambiko na kutoa adhabu.
Hii hapa ina kazi mbili. Kwanza, chifu yoyote lazima akabidhiwe hii, na hii inatengenezwa na wazee wa kimila wa kabila langu, wanaitengeneza hii. Sasa wanasema unapoenda popote, hii ushike kwenye mkono wako, tena ushike mkono wa kulia. Ni moja katika vitu ambavyo vya usalama wako. Hii ina kazi mbili. Kazi ya kwanza kabisa, namba moja, ni kwenye tambiko. Hii unaita pembe nne za dunia kwa lugha ya Kibembe. Nasema benyu bali pinga, benyu bali ndicho. Ninyi mlioko mashariki na walioko magharibi. Benyu bali tindi na bali ngere ikulu. Ninyi mlioko Kusini na kaskazini.
Kabla ya kuingia kwa nguo za kaniki baada ya mapinduzi ya viwanda, Wabembe walitumia mti wa mlumba kutengenezea nguo. Wanawake walivaa mkumba na pia majani ya asamba kiunoni pamoja na isambwa kufunika sehemu za siri. Mlumba pia ulitumika katika matambiko. Leo hii mavazi yamebadilika, lakini kumbukumbu ya asili bado ipo.
Manwa anandu anywa asangwe na bwake bwenge. Maana kwamba wimbo huo unamaanisha kwamba ni binti ambaye tulikuwa naye chemba au porini, kipindi ndo amefikia kwenye hali yake ya kukua. Kwa hiyo baada ya kufikia katika hali hiyo, ni kwamba kule sasa tunatoka naye ili tuje naye nje.
Katika imani, Wabembe waliamini katika Mungu, lakini walitumia mizimu kama sehemu ya kuhimiza, kulinda na kukuza mila na desturi. Mizimu kama Atende aliyedaiwa kucheza ngoma na baadaye Kalunga ilikuwa na mamlaka makubwa ikifanya kazi kama serikali. Mzimu ukisema jambo hutekelezwa. Matambiko yalifanywa kumwomba Mungu awanyooshee mikono wapate samaki au mawindo, hasa kwa kuwa wengi wao ni wavuvi na wakati wa magonjwa na shida pia.
Hii ni faili iliyojazwa ama iliyoandikwa mambo ya kale, wewe bila kujua. Hii ni barua.
Kwa hapo unaisoma vizuri
Barua kila kitu, ina kila kitu hapo.
kabisa.
Kila kitu kabisa. Hiyo ni barua. Huwezi ukajua barua ikoje. Humo mna barabara, mna milima humo. Lakini pia mna majumba makubwa, mna vituo, lakini pia mna makaburi humo. Mwi ngozi. Lakini pia kuna mito, kuna upande wa wazuri na yani watu wema na watu wabaya.
Ni kama ramani.
Ni ramani. Masomo yote yameelezeka humo. Ni ramani kubwa. Hii ngozi unavyoiona hapa. Lakini inaashiria nini? Inaashiria uchifu na uganga. Ndio.
Ehe, ni vitu gani vingine unatumia kwa ajili ya kutibu? Labda unaweza ukatuonyesha kimoja na namna ambavyo unavitumia.
Kwanza niseme hivi, hebu nikushibishe vizuri.
Naam.
Nimesema mapema, huyu ni mnyama, lakini kumbuka huyu ni mnyama, ni kiumbe. Huyu yuko kwenye fungo ya mamalia, ni kiumbe anayenyonyesha, si ndivyo? Lakini sisi ndo ngozi yake tunaita ndo ina njia, ndo ramani yetu sisi. Kama ukiwa mbali, unaona vitu alivyowekwa, si ndivyo? Huu mstari mkubwa kuanzia hapa Kwenda huo huo unaishia hapa. Sisi tunasema hii iliyoko hapa, huu ni mto mkubwa, lakini huu mto una vinjia vyake pembeni. Ukija hapa, nataka niseme unatumia nini kwenye tiba zako. Huyu ana mabaka. Unaona ile baka la kwanza jeupe inaashiria amani kwa mganga, yaani amani kwa mganga. Manake ni kwamba hii tiba imekuja kwetu ili mimi niwahudumie kwa njia ya upendo. Ukishafika hapa tu, ukifika tu hapa, hapo unakuta makutano. Haya makutano hapa kuna maswali utaulizwa, makutano ya mema ama mabaya. Nakwenda wapi? Hapa ndio utaulizwa nakwenda huku, huku ni wapi? Sisi tunajua huku ni wapi. Kwa hiyo ukiwa pale, huku ni kulia kwako, huku ni kwema. Na kutoka hapa kuna madoa mpaka kufika hapa. Hapa kuna majumba ya wema na kuna miti, kuna nini na kadhalika. Lakini pia huku kwa baya. Ukishasema wewe ni kwa baya, mfano umekuja hapa, mimi nataka sijui habari za kuwa sijui, nakwambia hiyo njia sio ya. Sijui kama huwa ipo. Lakini naamini kinachosemwa kipo. Sasa tiba yangu ya pili ni kwamba hiki ni kituo. Sawa? Hii ni tumbo hii. Kwa hiyo hawa wema wetu akiingia, kwa maana ya mizimu, mzimu unaingia kupitia kwenye miguu. Ukija unaingia mpaka tumboni. Hili ni tumbo. Kisha kuja kwenye tumbo, mzimu unakuja hapa kwenye kifua. Alafu unaanza kunena kwa maana kupitia mdomo. Sasa hii ngozi ukiwa mbali, mimi naitumia kukutibu uliyeko mbali kupitia barua ya Msimba. Kwa hiyo hiki kitu utakuwa unakiona kwenye usingizi kinakuja kwako. Kwa hiyo nakutibu kupitia mzimu, kupitia hii barua yao.
Wa kumkagua binti uhalisia wake wa mwili wake, kama ana dosari ya aina yoyote ndani ya mwili wake. Maana kwamba binti akisha kuwa ni kwamba huyo tayari ana mwelekeo wa kupata mwenzie, ana mwelekeo wa kupata mwenzie. Kwa hiyo inapofikia hatua hiyo ni kwamba huwa binti anakaguliwa, na binti huwa anakaguliwa na pande zote mbili. Anakaguliwa na upande wa kwa mume ambaye ni mume mtarajiwa anayehitaji kumuoa, na anakaguliwa na upande wake yeye alikozaliwa.
Jamii ndoa zilifungwa wao kwa wao, ingawa siku hizi kuna mwingiliano wa makabila mengine. Kulikuwa na desturi ya kurithishana wake katika mazingira maalumu ya kimila. Kabla ya ndoa, kijana wa kiume alipaswa kutahiriwa kupitia jando bila ganzi kama ishara ya ujasiri na utu uzima. Bila hivyo ilikuwa vigumu kuoa. Jando na unyago vilikuwa vyuo vya maadili vikifundisha heshima, wajibu na hadithi za wazee, hasa wakati wa kukaa pamoja jioni kuzunguka moto. Leo hii wanatamani mafunzo hayo yarudi, si kwa ukeketaji bali kwa lengo la malezi na maadili.
Ni zipi taratibu za watoto wa kike wa Kibembe katika kufanyiwa unyago?
Taratibu za watoto wa Kibembe katika kufanyiwa unyago, anavunja ungo, anakuja kwa bibi, anampa ujumbe. Bibi, nimeona hili, nimeona hilo. Bibi anamchukua, anamweka ndani, anachukua majani yale, anamtandikia, anakaa pale, anamvisha yale mavazi yote unayojua kama kawaida. Basi anakaa mle, anawekwa mle ndani, anakuwa sasa ana mafunzo anayepewa mle. Akishamaliza hapo sasa anatolewa nje. Akitoka nje, mama ataarifu wenzake, wanakuja pale, wanatengeneza vyakula, wanamtoa yule mwali, wanambeba mtoni, wanaenda naye mtoni, wanaenda kumuosha sasa, anaenda kuoga. Wakati wa kuolewa sasa, mwali anataka kuolewa yule mtoto, ndo watampeleka tena, mama tena anaita watu vile vile, anampeleka porini, wanaenda naye huko porini huko kwa nani, wanaenda kucheza mangoma huko. Mtoto atacheza mauno yote ya duniani yale yote anafundishwa, ya mambo yote ya ndani. Kumchunguza ni kumchunguza mwili wote na kuangalia yuko vizuri. Aha. Akishaangaliwa yuko vizuri, ndo wanaleta wanabeba ule mua. Ule mua unakuwa pale wameachia kidogo, ule mua unakuwa na kuku. Wanabeba na kuku nyeupe. Ndo wanakuja wametondwa huku, wameweka kale kanani hapo, wanawekwa wekwa, maana yake wamebeba mwali aliyekamilika. Wanakuja naye harusi lili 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 mpaka nyumbani.
Katika vyakula hupendelea vyakula vya asili kama lowe na mboga chungu zinazosaidia kusafisha mwili. Uvuvi ulikuwa uti wa mgongo wa uchumi wao kwa koo zote zikishirikiana. Pia wapo wanyama kama kasimbasimba katika simulizi zao za jadi.
Isuba ikiwala kwa ya mwana wa mbembe yase ulu choma na bino etu yangi.
Ko ekoloyo.
Kolo yonobe.
Mbele yetu hapa kuna chakula cha asili. Kinaitwa nini? Labda tuanze hapa.
Okyo umobo chibole mma wa kenge. Mma wa kenge lemoba nibo iya ulya ikyo ulya mwana wa mbembe.
Tafsiri yake?
Tafasiri yake Huo ni ugali wa muogo, ndo asili wa Bembe walikuwa wanakula.
Naam. Na faida zake mwilini ni nini?
Faida zake mwilini ni kuongeza nguvu mwilini.
Mboga gani unalia?
Mboga yake ndio hii.
Nyanya chungu.
Asongo.
Asongo.
Aambo.
Aambo. Maana yake?
Nyanya ntole.
Nyanya ntole. Wengine wanaita nyanya chungu.
Wengine nyanya chungu.
Na huku pembeni yetu?
Ina maana pembeni yetu kama huu ugali huu, huu ni ugali wa rowe. Hii rowe utaenda shambani, utachimba miogo, hiyo miogo utakuja kumenya. Ukishamenya unaikata, unaipasua, unaiweka jikoni, inachemka. Ikishachemka unaepua. Kisha epua inapoa, unaroweka. Muda wa siku 3 unatoa, unaosha. Tena unarudisha kwenye maji muda wa siku 2.
Ndio unachukua, unaosha vizuri, unaweka kwenye sifuria ama chungu hicho cha Kibembe, unaweka jikoni, unachochea moto, vinachemka, unachukua. Kuna asili ya kama kamtumbu ama kinu, kama una kinu kipana unaweka kwenye kinu kipana, unachukua mtwangio, unaanza kutwanga mpaka unafanya nini? Unaregea.
Na ugali wa roho unaweza ukala na nini?
Ugali wa rowe unakula na mboga nani, nyanya ntole, unakula na mboga chungu, unakula na dagaa, vyote vyote vinaenda. Vinawezekana.
Kwa upande wa utani, Wabembe wana mahusiano ya utani na makabila kama Bangubangu na Wazimba, jambo linaloimarisha mshikamano wa kijamii. Kuna hadithi maarufu ya utani wa Kibembe unasema, kibembe cha mguu kwanza, inayotumika kuonyesha ucheshi na hekima ya Kibembe, pamoja na simulizi za chifu zilizobeba mafunzo ya busara na uongozi.
Sisi ni kikundi, ni kikundi ambao tunaotambulika, tumesajiliwa, tuko vizuri. Kwa hiyo tunachukuliwa tu sehemu mbalimbali, kuanzia serikalini, wapi wapi, kote tunapiga, popote tunapohitajika huwa tuko tayari, kwa sababu vitu vyote hivyo tunavyo kwenye vichwa vyetu. Ngoma hizi za asili zinawasaidia wananchi wote, kwa sababu inafikia hatua wanakuja wageni kutoka mikoani, wanakuja wakihitaji kwamba wanakuja kwa issue fulani, labda wanakuwa na mikutano, labda kuwa na vitu gani, lakini wanahitaji viburudisho, wanahitaji kushereheshwa. Sasa hizi ngoma zikiwepo, zinapokuwa zinawasherehesha, kwamba kwanza zinawavutia watu. Kwa hiyo humu kuna wazee, kuna vijana wako humu wamechanganyika, au tunaita kuna miamba.
Kwa ujumla, maisha ya Wabembe ni hazina ya utamaduni unaochanganya uongozi wa kimila, imani, maadili na mshikamano wa kijamii. Licha ya mabadiliko ya kisasa, bado wanashikilia misingi ya mila zao na wanasisitiza kulinda lugha na desturi zao ili vizazi vijavyo vijue walikotoka na wajivunie utambulisho wao. Tukutane tena nyikani tukiangazia makabila mengine kutoka mikoa mbalimbali. Tanzania Safari Channel, tumerithishwa, tuwarithishe.